Shalom wapendwa, nataka tu niongee kidogo kuhusu maono. Sio kila maono ndio watu watapigia makofi kwa mwanzo. Kuna wengine watakuvunja moyo kabisa kabisa, na kuna wengine watakwambia hufai hata kuanza. Lakini kumbuka Zakayo alipotamani kumwona Yesu, watu walimzuia, watu walimvunja moyo sababu ya hali yake mbaya ya ufupi. Lakini hakuchoka na kuishia hapo, akaamua mpaka kupanda juu ya mti. Na alipofika juu ya mti, Yesu akamwona, Yesu akamtazama. Kitu ya kwanza katika maono itakusaidia. Maono yako haiwezi kutazamwa, hata wewe hauwezi kutazamwa kama ungali chini. Hata kama una maono makubwa, huwezi kutazamwa sababu ungali chini. Lakini maono yako itakapopanda juu, watu watakutazama. Wale waliokucheka leo, kesho utawasaidia, sababu maono yako Mungu anainua juu. Yesu akamtazama na akamwambia shuka. Na kinachonishangaza akafika mpaka nyumbani pa Zakayo. Kitu cha pili kitakusaidia sana katika maono. Wakati maono yako itapanda juu, itakufikisha mahali pa heshima, itakukalisha na watu wakubwa. Huwezi kukaa na watu wakubwa kama ulitupaka maono, kama watu walikuvunja moyo ukachoka njiani, ukatupa maono yako. Huwezi kukaa na watu wakubwa. Lakini kitakacho kukalisha na watu wakubwa ni maono yako. Kwa hiyo nakushauri, pambana, pigana sana kwa ajili ya maono yako. Kuna siku itakuikalisha na watu wakubwa. Kuna siku utafika mbali sababu ya maono yako. Hata kama hali yako leo inaonekana dhaifu, hata kama watu wanakuvunja moyo kwa sasa, hata kama watu wanaona haufai kwa sasa, wewe pambana tu na maono, usichoke njiani. Pambana tena, pambana tena, pambana kwa nguvu. Hiyo hiyo maono itakuheshimisha siku moja. Kwa hiyo nakushauri tu mtu mwenye maono, usichokee njiani. Basi Mungu atubariki sote. Naitwa Rizo Gabriel. Amen.